Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Hamisa Mobetto bwana, ameweza kuposti hapa kijivideo kifupi kwenye akaunti yake ya Snapchat ambacho kinaonyesha bwana siku ya jana, leo by the way ni ilikuwa ni Ijumaa, maana yake siku ya kwenda msikitini na vitu kama hivyo. Lakini pia location Hamisa nasoma yuko Dubai. Maanake yuko nchi za watu huko anahangaika na maisha, au sio? Sasa hapa baada ya kuwa ameposti hii video bwana, huyu akaja akasema kwamba gorgeous, just be happy always. Yakasema kwamba so beautiful. Huyu akasema pia kwamba Hamisa from motherland. Huyu akasema pia kwamba mix by Nyashi. Huyu akasema pia kwamba anasemaje? Anasema kwamba Bisara, I love you so much. Huyu akasema kwamba wanaomkubali Hamisa tujuane hapa. Huyu akasema pia kwamba my favorite celebrity. Huyu akaja akasema pia kwamba Hamisa wangu nakupenda sana. Huyu akasema pia kwamba Mobenga. Huyu akasema kwamba my favorite, kwa sababu kwamba tunajua unajua kutukomesha Hamisa, tunakupenda sana. Huyu akasema kwamba nyie sina mteja hata mmoja jamani. Anasema kwamba natengeneza lipa namba kwa majina ya biashara yako. Kwa sababu kwamba natafuta kijana nipelekee moto. Huyu akasema kwamba habibi come to Dubai. Kwa sababu kwamba nywele kama ya Hamisa Mobetto tunayo jamani. Kwa sababu kwamba ingia hapo Insta story uone maajabu. Kwa sababu kwamba yeyote ambaye hajabadilisha mapazia toka mwaka uanze. Huu mwaka ni mwaka by the way matangazo. Kwa sababu kwamba ila Hamisa bwana kubaba babake, wewe ni mzuri kinyama mpaka unakera wenzio. Huyu akaja pia kwamba anasema nakupenda sana Hamisa. Huyu akasema kwamba mafans wake tu like hapa. Kwa sababu kwamba baby, naomba hilo baibui please Hamisa. Vile ninavyokupenda nitafanya la kusalia au upate sawabu. Akasema kwamba mashallah, nice pictures. Anasema kwamba furaha mafanikio yako boss lady. Huyu akasema pia kwamba beautiful, be mzuri kweli kweli. Kwa sababu kwamba Hamisa kama AI. Huyu akasema pia kwamba I love you so much. Ankukunda. Kwa sababu kwamba nakupenda sana. Nani anataka kuibiwa na kivazi? Huyu akaja akasema kwamba I love you so much Hamisa Mobetto, mashallah. Hamisa, kwa sababu kwamba pole sana kwa uzuri Hamisa. Natamani sana kuwa mstaarabu kama Hamisa. More blessed. Najiita Sultan Hamisa. Kivutio cha taifa. Huyu dem bwana ni mkali jamani. Bi mzuri kweli kweli. Mashallah, stunning. Mobetto umependeza. Darasa la bites, keki na kila kitu. Kwa sababu kwamba nikikumbuka kwamba niliwahi kumfollow Mandonga huwa analia sana. Yakasema pia kwamba pole sana kwa uzuri. Misa ile siku ni Jumatatu, kila siku kwako ni Jumatatu, usiniangushe. Kwamba misa ile siku ni Jumatatu, usiniangushe. Okay. Kwa sababu kwamba umetumizia Aziz Ki wetu bwana. Yaani sasa hivi uwanjani anazurura tu. Kwa sababu kwamba Aziz Ki is typing. Bi mzuri kweli kweli, kipenzi cha Watanzania. Fanya yote ila mrudisha Aziz Ki kwenye hali yake ya kawaida please Hamisa. So hapa nahisi kwamba labda Hamisa kamroga Aziz Ki au vipi? Eti Hamisa fanya yote lakini please mrudisha Aziz Ki kwenye ubora wake. Haya bwana. Yakaza pia kwamba soft baby, mashallah, utasema kitoto cha mwaka 2000, mama nakupenda, kivutio cha taifa. Huyu dada bwana choshi. Yaani unaweza ukamtazama sasa hivi mpaka mwaka uishe na usichoke. You look so pretty always baby girl. Natafuta comment ya Aziz Ki hapa lakini sioni. Jamani nauza nguo, okay. Nyie Mungu ufundi bwana, huyu dada mashallah ni mzuri balaa. Hamisa Mobetto kipenzi cha Watanzania, naomba uninunulie abaya na mimi. Huyu akaja akasema kwamba ulivyo mzuri sasa, bismillah mashallah. Kwa sababu kwamba usiseme Hamisa, sema Misanyashi. Kwa sababu kwamba dada yetu mbona Aziz Ki bado anaupiga mwingi. Sisi wana Simba tunafurahi sana kumuona anashuka kiwango kila kukicha. Kwa sababu kwamba msingo, kwa sababu kwamba my Misa, me always love you and you are never disappoint. Huyu akaja akasema pia kwamba we dada we huzeeki he. Huyu akasema kwamba Aziz Ki, kwa sababu kwamba beautiful. Anasema kwamba Mr Post picha zote zikutoke kabla ya mwaka 2025 tajiri. Huyu akaja akasema pia kwamba Mr you are so beautiful. Huyu akasema pia kwamba ni mwendo wa minyosho tu.
Huyu akaja akasema kwamba nasemaje huyo? Akaja akasema kwamba Hamisa chupa kali, kwa sababu kwamba bi mzuri wangu nakupenda sana, kwa sababu kwamba hata mimi ndo ningekuwa Aziz Ki, kiwango changu lazima kingeshuka isee. Kwa sababu kwamba mwanamke mrembo zaidi wa Tanzania Princess anasema really Hamisa Mobetto nakupenda sana. Kwa sababu kwamba wewe Mrs. Aziz Ki, hakuna kusikiliza kelele za watu, na safari hii hakuna kuachana, marufuku. Kikubwa dua, kila kitu kitakaa sawa. Aziz Ki atarudi kwenye ubora wake tu na hizi kelele zote zitaisha. Nashangaa kwa nini, kwani wachezaji hawaruhusiwi kuwa na wanawake jamani? Au kwa vile wewe ni maarufu ndio maana kelele zimekuwa ni nyingi kuliko. Anasema tuko pamoja dada yangu mpaka Aziz Ki akuoe. Kwa sababu kwamba mkitoka hapo linatoka jitu lina mlaumu Aziz Ki. Anasema pisi kali kama hii hata kiwango kikifa ni sawa tu, kwani kama pesa si tayari ameshaipata, madem kashapata, mpira kacheza, kwamba mpira kacheze wewe unaitaka mtu asishuka kiwango. Kwa sababu kwamba Aziz Ki amelike bado kucomment tu. Kwa sababu kwamba kwani kuna shida. Walioona like Aziz Ki tujuane hapa. Huyu akaja akasema kwamba, anasema kwamba bosi wangu mwaka wa kufosi ndo huu. Unaishi sasa. Nilikuwa nauliza tu kwamba mwaka wa kufosi ndo huu unaisha sasa. Nilikuwa nauliza tu mapazio umebadilisha. Yakaza kwamba wewe mdada bwana ni mzuri kweli kweli. Yakaza kwamba cutie mom. Wewe sasa kwamba cutie gorgeous bombo clat, huyu ameiva mbona.